Ni siku ya Jumatano ambapo asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ndugu zangu, dada zangu, hamjambo? Ni asubuhi njema ambapo Mwenyezi Mungu kaifanya ni kwa sababu yetu. Ni asubuhi njema ambapo ninakutamkia baraka za Mwenyezi Mungu. Ni asubuhi njema ambapo ninakutamkia kwamba kile ambacho umekuwa ukiomba Mwenyezi Mungu akaweze na kukutimizia katika jina la Yesu Kristo. Ambapo siku ya leo, asubuhi ya leo, unaona kwamba tutaweza na kujua vile ambavyo ama jinsi ambavyo yani jina la Yesu Kristo linafanya kazi wakati ambapo yani limetamkwa tu, wakati ambapo tumemtumainia yeye, tutaweza na kuona vile ambavyo anafanya kazi kupitia wewe, yani kupitia, sio mtu mwingine, kupitia wewe unayenitazama. Basi karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, tuzidi na kunyunyiziwa hayo manyunyu ya baraka na mtumishi wa Mwenyezi Mungu, sio mwingine mbali ni Pastor Samuel Mutinda kutoka kanisa la ABC Ngoleni, Mitaboni Pastorate, Machakos, Sabweni Kota. Karibu tuzidi na kubarikiwa kwa pamoja.
Asante mtazamaji wangu, ni asubuhi njema ambayo Mungu ametujalia. Tunamshukuru kwa sababu ametenda vyema katika maisha yetu, na hivyo nakukaribisha katika kipindi hiki cha Manyunyu ya Baraka ili tukapate kubarikiwa kwa pamoja asubuhi hii. Kwa hivyo basi, neno la Mungu tutalipata kupitia kitabu cha Matendo ya Mitume, mlango ni wa 9. Tusome kutoka mstari wa 32 tufike 35. Na kwa jina la Yesu Kristo nitasoma. Hata Petro alipokuwa akisunguka sunguka pande zote, akawatelemkia na watakatifu waliokaa Lida. Akamwona mtu mmoja huko, jina lake Aenea. Mtu huyo amelala kitandani miaka 8, maana alikuwa amepooza. Petro akamwambia Aenea, Yesu Kristo akuponye. Ondoka, unjitandikie. Mara akaondoka. Na watu wote waliokaa Lida na Sharoni wakamwona, wakamgeukia Bwana. Katika neno hili ambalo Mungu ametubariki nalo asubuhi hili, ninaomba hili tujifundishe jinsi ya kukosa kukata tamaa wakati wa shida, kwa sababu nyakati zingine ambapo sisi Wakristo ama watu wa Mungu tunakaa maisha ambayo za zingine ni maisha magumu, na wakati mwingine watu wanapatwa na ugonjwa na za zingine hata mambo mengine mengi magumu. Na hivyo Biblia inatuambia ya kwamba tusikuwe watu ambao ni wa kukata tamaa wakati shida imekuwa mingi, kwa sababu katika neno hili ambalo tumelisoma tunaona mtu ambaye alikuwa mgonjwa kwa miaka 8, na kwa sababu ya kukaa na kukuwa na matumaini ya kwamba siku moja nitapona, Mungu alitumia mtumishi wake Petro wakati alipokuwa tu anasunguka akifanya huduma ya Mungu. Biblia inatuambia ya kwamba wakati alipofika pale katika mji ule, Mungu alimpa neema, kwa sababu Mungu alijua ya kwamba huyu mtu ingawaji alikuwa amepooza, alikuwa tu anaomba Mungu na alikuwa na matumaini.
Na ndivyo Mungu alineemesha Neema ili akapona. Na hivyo naomba niongee tu mambo manne ili tukapate kuinuliwa kwa pamoja. Biblia inatuambia ya kwamba tuamini watu wa Mungu. Shida ambazo tunapitia, kuna siku itafika Mungu aimalize. Haijalishi mtu wa Mungu ambaye unanitazama, haijalishi ni shida gani umekaa nayo kwa muda mgani, lakini nakwambia ya kwamba kuwa na matumaini kwa Mungu, kwa maana lipo siku ambalo litafika huyo Mungu atende vyema katika hilo tatizo ambalo linakusumbua. Labda umekaa miaka mingi katika ndoa yako, haujabarikiwa na hata na mtoto. Umekaa miaka hata 10 bado haujapata kazi. Unakaa miaka mingi unateseka hata na magonjwa ambayo hayaeleweki. Hivyo naomba asubuhi ya leo, mtazamaji wangu, ujue ya kwamba kunayo siku ambao Mungu ameitenga ili Mungu akapate kuonyesha uwepo wake kwa shida ambayo uko nayo. Kwa hivyo ni vizuri mtazamaji wangu usikufe moyo ama kukata tamaa, kwa sababu Mungu yupo. Jambo lile lingine, Mungu ana uwezo wa kukuponya magonjwa yote. Hata kama shida ambayo inakusumbua ni ugonjwa, hata iwe ni aina gani, Mungu ambaye tunamwabudu ana uwezo wa kuponya kila ugonjwa. Kile ambacho tunahitaji, mtazamaji wangu, tujue ni kukuwa na imani. Utakapokuwa na imani, jambo ambalo unaomba kwa Mungu anakupa, kwa sababu ana uwezo wa kufanya hivyo. Mungu sio kama mwanadamu. Mungu sio kama kiumbe. Mungu ana uwezo wa kutenda jambo, na akisema atatenda, atatenda. Kwa hivyo usikate tamaa, hata kama uko mgonjwa, uko hapo kitandani huwezi ukaamka, uko hapo tu na keti, Yesu yuko pamoja nawe. Mungu atakusaidia, Mungu atakutia nguvu, kwa maana ni yeye amebeba uponyaji. Jambo lile lingine, kuponywa kwa Enea. Alikuwa amepooza. Kuponywa kwake kulikuwa kwa miujiza, kwa maana huyu mtu Enea alikuwa amekuwa mgonjwa kwa miaka 8 akiwa na ugonjwa wa kupooza. Haijalishi ugonjwa ambao uko nao umepewa jina gani, Yesu yupo na atamaliza hiyo jina ambayo imewekwa hapo inakusumbua. Eti unasumbuliwa na kansa, hiyo ni jina. Eti unasumbuliwa na kifua kikuu, hiyo ni jina. Mungu ako na uwezo wa kukuponya. Amini Yesu, amini Mungu, kwa maana ndiye mwenye uponyaji. Labda umetembea mahospitali mingi na bado hujapona. Huyu mtu ambaye alikuwa amepooza kwa muda wa miaka 8, labda watu wao walikuwa wameng'ang'ana, lakini walikuwa wameshindwa. Lakini siku ya Mungu ikafika, Yesu akatenda, akapata uponyaji. Yesu akajidhihirisha pale. Kwa hivyo jua ya kwamba shida hiyo ambao unaiona hapo kwako ni la muda tu. Kuna wakati Mungu amepanga ili aneemeshe neema hapo, hiyo shida iishe na usimame, uwe na jambo la kusema, hakika Mungu wewe haushindwi na jambo lolote lile. Biblia inatuambia ya kwamba Yesu alimponya na akaondoka, na alikuwa amekaa miaka mingi, akamponya. Hata wa leo nakwambia mtazamaji wangu, Mungu ana uwezo wa kutenda hayo. Kwa hivyo usikate tamaa, usikufe moyo, jua kunaye Mungu.
Jambo la mwisho, tusiongope tunapojaribiwa, tumtumainie Mungu. Kwa hivyo tusiongope, majaribu ni mengi ya aina tofauti, lakini tunaye Mungu ambaye anaenda pamoja nasi. Wengine wanapojaribiwa wanafikia kiwango kingine cha kuanguka. Mtu akiwa Mkristo anaenda hata mambo mengine ya dunia hii, lakini unaposimama na kuonyesha msimamo wako kama Mkristo, Mungu anaona imani yako, ananeemesha neema kwako. Watu labda walikuwa wanaona haya yawezi yakatendeka kwako, Mungu amefungua njia, yametendeka. Watu labda walikuwa wananena mambo ya kwamba katika miaka yako yote au utaona baraka za watoto, umewapata. Hiyo ni neema ya Mungu. Kwa hivyo mtumainie Yesu naye atakushindania. Kwa hivyo mtu wa Mungu, usikate tamaa, kuwa na moyo wa uvumilivu, ukijua ya kwamba majaribu ni ya muda tu, Yesu atatenda mema. Mungu atubariki na bariki neno lake. Tuombe. Asante Mungu kwa sababu ya neno lako. Baba, fuatilia, kwa maana wewe ni Mungu mkuu. Kwa maana hakika najua ya kwamba unaposimama nasi, hata mambo ambayo tunaona kwetu ni magumu, wewe Mungu unatenda na hata yanakuwa rahisi kwetu. Hivyo Mungu tubariki na utuinue. Mtazamaji wangu muinue. Baba, mponye yule ambaye ni mgonjwa, yule anakuita kwa shida ambao linamsukuma. Yesu, naomba ukamsikie kwa jina lako. Katika jina la Yesu tumeomba, amen.
Uponyaji na miujiza hutokea kupitia jina la Yesu mwenyewe. Hapa tumeweza na kuona vile ambavyo mtumishi wa Mwenyezi Mungu Petro aliweza na kutumia hiyo jina. Aliweza na kumponya mtu ambaye alikuwa mgonjwa kwa muda wa miaka 8 ambaye alijulikana kama Aeneas. Ni kusema kwamba hata sasa Mwenyezi Mungu anafanya kazi kupitia kwa watumishi wake ambao ni mimi na hata wewe mahali popote pale unayenitazama. Kile ambacho yani kinategemea ni imani yako. Imani yako iko wapi? Imani yako yani imekomaa? Imani yako wewe mwenyewe unazidi na kuisimamia imani yako, yani iko namna gani? Bado unamtumainia Mwenyezi Mungu ama bado tu yani wewe tu unafikiria, yani mguu mmoja uko hapa, mwingine uko pale? Basi asubuhi ya leo tujue kwamba Mwenyezi Mungu bado anafanya kazi kupitia kwa watumishi wake ambao ni mimi na wewe. Na hata yeye hutumia maisha yetu kuleta hata uponyaji, kuleta tumaini na pia hata kuleta wokovu kwa wengine. Kwa wengine. Je, maisha yako Mwenyezi Mungu anaweza na kuyatumia namna gani? Anaweza na kuyatumia kuleta hata uponyaji kwa wengine. Anaweza na kuyatumia hata kufanya wengine wakaweze na kumtumainia yeye kupitia kwa maisha yako. Maisha yako Mwenyezi Mungu anayatumia vipi? Yaani wewe connection yako na Mwenyezi Mungu kwa namna gani? Je, hapo katikati kuna mwanya? Ama vile ambavyo umeweza na kusimama anaweza akakutumia kama vile ambavyo aliweza na kumtumia Petro mtumishi wake. Je, wewe na mimi tunaweza tukatumika kwa sasa ama hatuwezi tukatumika? Tuangalie, jichunguze na ujue kwamba kuna haja ya kukaa maisha ambayo hata Mwenyezi Mungu anaweza akayatumia, wengine wakaweza na kuokoka kupitia maisha yako. Wengine wakaweza na kukutazama na kusema kwamba kweli kuna Mungu hufanya kazi kulingana na vile ambavyo wameweza na kukuchunguza, wameweza na kuona vile ambavyo wewe unaishi. Mungu na atusaidie. Roho wake Mtakatifu ambaye ni mwalimu kwetu azidi na kutusaidia ili maisha yetu yakawe ni yale ambayo yanangusa tu maisha ya wengine. Wengine wakitazama wanaweza kusema kwamba kweli kuna Mungu hufanya kazi. Kweli huyu ametumika na Mungu vilivyo. Kweli huyu aliweza na kumponya huyu kupitia kwa jina la Yesu Kristo, maana yeye anamwamini, maana yeye imani yake imeweza na kukomaa. Pasa tumeshukuru sana ni kwa sababu ya mafundisho mema tu. Mwenyezi Mungu na akubariki na akuongezee mengi.
Mtazamaji wangu, ninakutakia wakati mwema, siku njema. Tupatane hapo saa 3:30 usiku ili tukaweza na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.